Tunasema mtoto aliutaka na akaupata. Hii ni kuhusiana na Azamfc ambaye alitandikwa au alichezeshewa kichapo cha mabao 4-1 kunako fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Kunako huo mchezo bao la mapema kabisa walifunga Azamfc Feisal Salum Feitoto. Baada ya hapo sasa wananchi Young Africans wakawajibu kuwa watoto mmeitaka, sasa tunawapatia. Mabao yakaanza kumiminika, mabao matatu kwa upande wa Yanga na moja kwa Azam hadi mapumziko, dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili pia yakawepo mambo mengi zaidi ambapo bao moja la Clement Mzize dakika za jioni likawanyong'onyesha zaidi Azamfc katika huo mchezo kwa kuondoka na kipigo hicho cha mabao 4-1 kunako fainali ya Ngao ya Jamii. Young Africans wakafanikiwa kutoa kombe hilo la Ngao ya Jamii na rasmi pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara likaweza kufunguliwa kwa namna hivyo, na msimamo ambao umekuwa katika michuano hii mifupi ya Ngao ya Jamii ambayo ilianzia hatua ya nusu fainali ni kama ambavyo ilikuwepo katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ulivyomalizika. Young Africans nafasi ya kwanza, Azamfc nafasi ya pili, Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya tatu na Coastal Union nafasi ya nne. Performance kubwa kwa wananchi ilionekana, ubora mkubwa katika kikosi cha Yanga ulionekana, namna ambavyo ukiingia kwenye mfumo wao wanaweza kukuadhibu. Ndo kitu ambacho kilitokea hapo jana kwa Azamfc, namna ambavyo waliingia katika mfumo wa Young Africans na adhabu kubwa ikaweza kutolewa kwa upande wao. Engineer Hersi Said amekiri na kuweka wazi kiukweli kwamba kikosi chake kwa sasa hivi kiko imara zaidi, hivyo malengo yao kuelekea msimu unaokuja hata katika michuano ya kimataifa yameongezeka pia, tofauti na msimu ambao umeweza kupita. Unaweza kusema kwamba Young Africans ndio kikosi ambacho ni tishio sasa hivi. Kila timu ambayo itatamani itakuwa inatamani kukutana na Yanga inatakiwa kujipanga zaidi kwa upande huo, kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo wanaweza kuifunga hii Yanga, kama ambavyo alikwambia Harmonize, Yanga hii unaifungaje? Maana mambo yameonekana katika mechi zote ambazo wameweza kuzicheza. Tumezishuhudia mechi tatu za pre-season, mechi moja tukizungumza mechi ya siku ya wananchi, lakini zaidi mechi mbili ambazo wamecheza nusu fainali ya Ngao ya Jamii pamoja na fainali ya Ngao ya Jamii. Ubora mkubwa umeendelea kuonekana kwa upande wao. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo unaitazama Young Africans kuelekea msimu unaokuja, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kufanya kusubscribe, ufanye hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.